Mheshimiwa Spika, sehemu B ya hotuba yangu ukurasa wa 8 hadi wa 119 inaeleza kwa kina utekelezaji wa majukumu ya wizara mwaka wa fedha 2023/24 pamoja na mafanikio yaliyopatikana ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme pamoja na shughuli za utafutaji na uendelezaji, usambazaji na matumizi ya mafuta na gesi. Bajeti ya matumizi ya wizara na mtiririko wa fedha kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, mwaka wa fedha 2023/24 Wizara ya Nishati iliidhinishiwa kiasi cha jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni 48 632 519 elfu, ambapo shilingi trilioni 2 bilioni 609 156 128 elfu ziliidhinishwa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo na shilingi bilioni 87 milioni 929 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Spika, hadi kufikia Machi 2024 wizara ilipokea jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 813 na milioni 26 147 elfu ambazo zilikuwa zimekwisha kupokelewa, ambapo shilingi bilioni 27 milioni 79 na 26,716 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi trilioni 1 bilioni 787 947 120,840 ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze kidogo sekta ndogo ya umeme na nishati jadidifu. Uzalishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, kutokana na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya uzalishaji, mafanikio yafuatayo yalipatikana katika mwaka wa fedha 2023 na 24. Kwanza, uwezo wa mitambo ya kufua umeme iliyounganishwa kwenye mfumo wa gridi ya taifa umeongezeka na kufika megawati 2138 Machi 2024 kutoka megawati 1872.1 zilizokuwa zinazalishwa mwaka 2022/23, hili likiwa ni ongezeko la asilimia 14.2. Pili, kuanza uzalishaji wa umeme kupitia mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Julius Nyerere wenye uwezo wa kuzalisha megawati 2115 ambapo tayari uzalishaji umeanza na megawati 235 kupitia mtambo namba 9 tayari umekamilika. Aidha, matarajio ni kuwa mradi huu utakamilika Disemba 2024 ambapo mitambo yote minane yenye uwezo wa kuzalisha megawati 235 kila mmoja itakuwa tayari kuzalisha umeme. Tatu, kukamilika kwa ujenzi wa mitambo ya kufua umeme ya Kinyerezi 1 extension ya megawati 185 ambapo kwa sasa mitambo yote minne inafua umeme kiasi cha megawati 40 kila mmoja na hivyo kuwezesha uzalishaji wa umeme kuingizwa kwenye gridi ya taifa. Nne, kukamilika mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia maji wa Rusumo wa megawati 80 uliojengwa kwa ushirikiano wa nchi tatu za Tanzania, Burundi na Rwanda kwa mgawanyo sawa wa umeme wa kila nchi, ambako kukamilika kwa mradi huu kumeiwezesha nchi yetu kupata megawati 27 kutoka kwenye mradi huo. Serikali pia iliendelea na utekelezaji wa miradi mingine ya uzalishaji umeme ikiwa ni pamoja na mradi wa Malagarasi megawati 49.5, mradi wa Ruhiji megawati 358, Rumakali megawati 222, Kakono megawati 87.8, mradi wa Kikonge megawati 321, ambapo hatua zilizofikiwa katika utekelezaji wake ni kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Usafirishaji wa umeme. Mheshimiwa Spika, umeme ukishazalishwa hauna budi kusafirishwa na kusambazwa ili uweze kuwafikia watumiaji. Hivyo ni muhimu kuchukua hatua madhubuti za kukamilisha miundombinu mbalimbali ya usafirishaji na usambazaji wa umeme. Kutokana na hatua hizo zilizochukuliwa katika mwaka wa fedha 2023/24 za kuimarisha miundombinu hii, yafuatayo ni mafanikio yaliyopatikana. La kwanza, miundombinu ya kusafirisha umeme imeongezeka na kufikia jumla ya kilomita 7745.4 ikiwa ni ongezeko la asilimia 21.7 ikilinganishwa na kilomita 6363.3 za mwaka 2022/23. Pili, kuanza kutumika kwa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 400 kutoka Julius Nyerere hadi Chalinze pamoja na kituo kipya cha kupoza umeme cha Chalinze cha kilovoti 400, 210 na 132 kinachotumika kupoza na kusafirisha umeme unaotoka kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere. Tatu, kukamilika kwa asilimia 99 kwa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 220 kutoka Morogoro hadi Dodoma kwa ajili ya uendeshaji wa treni SGR. Nne, kukamilika kwa asilimia 99.4 kwa mradi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Singida, Arusha na Manga. Aidha, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Arusha hadi Namanga yenye urefu wa kilomita 114.
.3 umefikia asilimia 97.5 na kituo cha kupoza umeme cha Lemuguru kimekamilika kwa asilimia 100 na kuwashwa. Tano, miundombinu ya kusambaza umeme imeongezeka na kufikia kilomita 176,750.9 ikiwa ni ongezeko la asilimia 4.9 ikilinganishwa na kilomita 168,548.5 ya mwezi Mei 2023. Sita, jumla ya wateja milioni 4,784,297 wameunganishwa na umeme hadi kufikia Machi 2024 ikiwa ni ongezeko la asilimia 9.4 ikilinganishwa na wateja milioni 4,319,258 waliokuwa wameunganishwa na umeme Juni 2023. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya kusafirisha umeme iliyoendelea kutekelezwa hadi Nyakanazi, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma, yani TAZA, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma, na mradi wa kuimarisha grid ya taifa, yani National Grid Stabilization Project, Grid Imara, ambao na wenyewe umeendelea kutekelezwa. Mheshimiwa Spika, serikali imeendelea kuimarisha utoaji wa huduma ya umeme kwa wananchi kwa kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kupanua kituo cha huduma kwa wateja, yani call center, kwa kuongeza vifaa vya kupokea simu kutoka wakala 63 hadi 100 na kuanzisha mfumo unaomwezesha mteja kupata huduma ya haraka zaidi bila kupiga simu kwa njia ya ujumbe wa simu unaoitwa chatbot, na kuanzisha mfumo huu utakaowezesha wateja kupata taarifa maalum ya hali ya upatikanaji wa umeme kwa haraka kwa njia ya ujumbe wa simu ambayo ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishwaji. Mheshimiwa Spika, nieleze kidogo upelekaji wa nishati vijijini. 37 sawa na asilimia 96.37 ya vijiji vyote 12,318 vya Tanzania bara tayari vimeunganishwa na umeme. Aidha, ikiwa ni hatua ya kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi, jumla ya taasisi 63,509 zinazotoa huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo elimu, biashara, pampu za maji, vituo vya afya, nyumba za ibada zilikuwa zimeunganishwa na umeme ikilinganishwa na taasisi 43,925 za Aprili mwaka 2023. Vile vile serikali imeendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vitongojini, katika visiwa na maeneo yaliyo mbali na grid, yani off grid, vituo vya pampu za maji, wachimbaji wadogo wa madini, viwanda na kilimo, katika shule na mahakama za mwanzo, ambapo mafanikio yaliyopatikana ni kama yalivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu kuu. Mheshimiwa Spika, nieleze kidogo kuhusu nishati safi ya kupikia. Kutokana na athari ya matumizi ya nishati isiyokuwa safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na athari za kiafya kwa wananchi wetu, uharibifu wa mazingira pamoja na athari nyingine za kiuchumi na kijamii, Serikali imeendelea kutekeleza mkakati mahususi ya kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mheshimiwa Spika, serikali iliidhinisha mpango mkakati wa matumizi ya nishati ya kupikia ya mwaka 2024 hadi 34 unaolenga kuhakikisha kuwa angalau asilimia 80 ya Watanzania wanaweza kutumia nishati ya safi ya kupikia itakapofika mwaka 2030. Malengo ya mkakati huu ambao unabainisha majukumu ya wadau mbalimbali ni pamoja na kupunguza gharama ya nishati safi ya kupikia, vifaa na majiko sanifu ya kupikia, kuimarisha upatikanaji wa malighafi na miundombinu na uhakika wa nishati ya kupikia iweze kupatikana. Mheshimiwa Spika, kwa kushirikiana na wadau, wizara iliratibu na ushiriki wa kongamano ama mkutano wa 28 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia ya nchi, yani COP28, uliofanyika Dubai Novemba na Disemba hadi Disemba mwaka 2023. Kupitia mkutano huo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizindua programu ya nishati safi ya kupikia itakayowawezesha wanawake barani Afrika waweze kutumia nishati safi ya kupikia. Aidha, mwezi Mei 2024 kutafanyika mkutano mkuu wa wakuu wa nchi kuhusu nishati safi ya kupikia barani Afrika nchini Ufaransa, ambapo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atakuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano huo kwa kushirikiana na Waziri Mkuu wa Norway na mkurugenzi mtendaji wa shirika la nishati safi ya kupikia duniani na Rais wa Benki ya Maendeleo ya Afrika AfDB. Mkutano huo pamoja na mambo mengine unalenga kujadili mikakati ya namna ya kuimarisha sera ya uharamiaji na ushirikiano katika kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia barani Afrika. Mheshimiwa Spika, hatua nyingine zilizochukuliwa na wizara ni kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia nchini ni pamoja na kusambaza kwa wananchi mitungi ya gesi LPG, gesi asilia, majiko banifu, Kutekeleza programu mbalimbali za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, ikiwa ni pamoja na kuendeleza na kuendesha kongamano la wanawake la nishati safi ya kupikia lililofanyika hapa Dodoma tarehe 9 Machi 2024 na kushirikiana na jeshi la magereza ili kuwezesha jeshi hilo, yani magereza, kambi za makazi ya watumishi, ofisi, vyuo na shule na hospitali kutumia nishati safi ya kupikia kwenye maeneo yao. Naomba nieleze pia sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia. Mheshimiwa Spika, mwaka 2023/24 serikali iliendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi asilia nchini katika maeneo ya utafutaji, uendelezaji, uzalishaji, uchakataji, usafirishaji na usambazaji wa bidhaa za mafuta na gesi, ambapo utekelezaji ulikuwa kama ifuatavyo. Moja, majadiliano ya mkataba wa utekelezaji wa mradi wa kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG yaliendelea ili kuboresha rasimu ya awali ya mkataba hiyo kwa kuzingatia maoni yaliyotolewa na wadau mbalimbali ikiwemo ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na taasisi nyingine za serikali. Mbili, shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya kimkakati vya Mnazi Bay Kaskazini, Eyasi Wembere, Songo Songo Magharibi na vitalu namba 4/1B na 4/1C ziliendelea kwa kuchukua hatua mbalimbali kama ilivyofafanuliwa kwenye hotuba yangu. Aidha, serikali iliridhia kutolewa kwa leseni ya uendelezaji wa gesi asilia iliyogunduliwa katika eneo la Ntorya katika kitalu cha Ruvuma kwa TPDC kwa niaba ya mwekezaji kwa kampuni ya R Petroleum. Uendelezaji wa gesi iliyogunduliwa Ntorya unatarajia kuiwezesha nchi yetu kupata gesi takriban futi za ujazo milioni 60 kwa siku katika kipindi cha awali na cha miaka miwili na kuongeza hadi kufikia uzalishaji wa futi za ujazo milioni 140 kwa siku katika kipindi hicho, na hivyo kuimarisha upatikanaji wa gesi asilia hapa nchini. Tatu, kufanikisha ununuzi wa 20% ya hisa za kampuni za Wentworth katika mkataba wa uendeshaji wa kitalu cha uzalishaji wa gesi asilia cha Mnazi Bay kilichoko Mtwara, ambako TPDC imeongeza uwekezaji wake wa kitalu hicho kwa 20%. Mheshimiwa Spika, mradi mwingine ni mradi wa usambazaji wa gesi asilia viwandani katika taasisi majumba uliendelea kutekelezwa katika mkoa wa Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Kazi zilizotekelezwa ni pamoja na kujenga bomba la gesi asilia lenye urefu wa kilomita 12.4 kutoka Mwenge hadi Mbezi, Dar es Salaam, linalowezesha uunganishwaji wa miundombinu ya gesi asilia kwa viwanda, hoteli mbalimbali na kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka BVS 3 kuelekea kata za Mnazi Bay, Mnazi Mmoja na Migoyo mkoani Lindi lenye urefu wa kilomita 10.04 ili kuwezesha kuunganisha nyumba 209 kuziunganisha na gesi asilia. Hatua nyingine zilizochukuliwa ni kukamilisha taratibu za kumpata mkandarasi wa kujenga miundombinu ya kuunganisha nyumba 451 mkoani Lindi, kata ya Mnazi Mmoja na Mingoyo, na nyumba 529 mkoa wa Pwani huko Mkuranga. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine ni ujenzi wa vituo vya kujaza gesi asilia, yani compressed natural gas CNG katika magari unaoendelea kushirikisha sekta binafsi. TPDC, JIPSA ziliendelea na uratibu wa kumpata mshauri mwelekezi ili kufanya upembuzi yakinifu, usanifu wa michoro wa kihandisi na tathmini ya athari ya mazingira na jamii ili kuwezesha JIPSA kujenga vituo vya CNG katika bohari za Dar es Salaam, Dodoma, ikiwa ni hatua ya kwanza ya kuwezesha vyombo vya moto vinavyomilikiwa na serikali kuanza kutumia CNG. Aidha, sekta binafsi iliendelea kutumia fursa ya matumizi ya CNG katika vyombo vya moto kwa kujenga vituo vya CNG Dar es Salaam, Pwani na karakana 8 za kubadilisha mifumo ya matumizi ya CNG kwenye magari, ambapo ni nyenzo muhimu ya kuchochea matumizi ya CNG kwenye magari. Hatua hizi zimeendelea kuimarisha matumizi ya gesi asilia CNG katika magari. Mheshimiwa Spika, kingine ni hali ya upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli nchini imeendelea kuwa vizuri, ikiwemo kutengamaa kwa bei za mafuta ikilinganisha na mwaka uliopita, ambapo kumekuwepo na changamoto mbalimbali ikiwepo upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipa mafuta yaliyoagizwa hapa nchini. Mheshimiwa Spika, serikali iendelea na utekelezaji wa mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima, Uganda hadi Tanga, Tanzania and the Eastern African Crude Oil Pipeline EACOP kwa kukamilisha malipo ya fidia ya shilingi bilioni 34.93 kwa wananchi 823 kati ya wananchi 9,904 waliopisha utekelezaji wa mradi huu. Huyu ni sawa na asilimia 99.2. Kukamilika kwa ujenzi wa nyumba 340 sawa na asilimia 100 ya makazi mbadala kwa wananchi 294 waliopisha mradi huu kupisha mkuza huo. Kukamilika kwa ujenzi wa karakana ya kuweka mfumo wa upashaji joto wenye mabomba na kuendelea na ujenzi wa maeneo 14 ya makambi. Aidha, mabomba yenye urefu wa kilomita 400 yamewasili nchini tayari na zoezi la kuweka mfumo kuwekwa kwenye mfumo wa kupasha joto na usalama na mawasiliano wa bomba huo yanaendelea. Vile vile hadi kufikia Machi 2024 serikali kuwa imelipa jumla ya dola za Kimarekani milioni 289.78 sawa na asilimia 94 ya kiasi cha mchango wa serikali kwenye kampuni ya EACOP Limited. Utekelezaji wa mradi kwa ujumla umefikia asilimia 27.1. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia mamlaka ya udhibiti wa mkondo wa juu wa petroli yani PURA na mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA iliendelea kusimamia na kudhibiti sekta ya nishati kuhakikisha utekelezaji wa shughuli za sekta hizo unazingatia sheria na taratibu zilizopo pamoja na kutoa huduma bora kwa wananchi. PURA iliendelea na maandalizi ya kunadi vitalu vya utafutaji mafuta na gesi asilia kupitia duru ya 5 kwa kuandaa rasimu ya mkataba wa kifani kwa ugawaji wa mapato wa mwaka 2024 kwa njia ya kutumia zoezi kwa ajili ya kutumika katika zoezi hilo na kukamilisha mwongozo wa kupata kampuni za kijiofizikia zitakazoshiriki na PURA katika zoezi la kunadi vitalu ambapo taratibu za kupata kampuni hizo zinaendelea. Mheshimiwa Spika, ili kufikia azma ya serikali kuhakikisha wananchi wananufaika na uwekezaji katika rasilimali zilizopo katika maeneo yao, serikali kupitia PURA na TPDC imeandaa rasimu ya mwongozo wa uwajibikaji wa kampuni kwa jamii, yani corporate social responsibility, katika sekta ndogo ya mafuta na gesi unaotarajiwa kukamilika mwishoni mwa Juni 2024. Aidha, maandalizi ya rasimu yamehusisha wadau mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali ikiwemo mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Pwani. EWURA iliendelea kusimamia na kudhibiti shughuli za mafuta na gesi na umeme, ambapo mamlaka hiyo ilitoa leseni 34 kwa kampuni za mafuta kwa ajili ya kuagiza na kuuza mafuta kwa jumla, vibali vya ujenzi yani construction approvals 237 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya mafuta, miundombinu ya kuhifadhi LPG, matumizi binafsi ya ghala za kuhifadhi mafuta na leseni 1163 kwa wataalamu wenye sifa za kufunga mifumo ya umeme. Aidha, ili kuimarisha matumizi ya udhibiti na utoaji wa huduma, EWURA iliboresha kanuni yani rules mbalimbali, the Petroleum Wholesale Storage Retail and Consumer Installation Rule ya mwaka 2023 na the Petroleum Retail and Operation in Township and Villages as amended rules za mwaka 2023 na Energy and Water Utility Regulatory Authority Petroleum Product Price Setting kama ilivyorekebishwa ya mwaka 2023. Mheshimiwa Spika, zipo changamoto ambazo naomba niziseme kwa kifupi. Pamoja na mafanikio yaliyopatikana katika mwaka wa fedha 2023/24, sekta ya nishati ilikabiliwa na changamoto na gesi asilia kutoendana na mahitaji kutokana na ukuaji wa uchumi na shughuli za kijamii, lakini pia uchakavu wa miundombinu ya kusafirisha na kusambaza umeme. Kutokana na hatua hizo, serikali ilichukua hatua ikiwemo ni kuhakikisha utekelezaji wa miradi ya uzalishaji wa umeme pamoja na ukarabati na matengenezo ya miundombinu yanafanyika kwa haraka. Hali ya upatikanaji wa umeme nchini unaokidhi mahitaji imeendelea kuimarika na kuwa nzuri hadi sasa. Changamoto nyingine ni vitendo vya hujuma na uhalifu katika miundombinu ya umeme, ambapo serikali imeendelea kuchukua hatua za kisheria wanaobainika kufanya vitendo hivyo vya uhujumu. Aidha, serikali inaendelea kutoa wito kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua kali tena bila kuwafumbia macho mtu yoyote wa aina yoyote atakayebainika anahujumu miundombinu hii, kwa sababu kufanya kazi hiyo ya kuhujumu miundombinu hii ni kuturudisha nyuma kama taifa. Mheshimiwa Spika, kama nilivyobainisha hapo awali, tulikabiliwa pia na changamoto ya upatikanaji wa dola za Kimarekani kwa ajili ya kulipa mafuta yaliyoagizwa hapa nchini. Hali hii ilisababisha wafanyabiashara kupunguza kiasi cha mafuta kilichoagizwa hapa nchini. Serikali kupitia Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha, Benki Kuu ya Tanzania na wadau wengine ilichukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kufanya mapitio ya mikataba ya uagizaji wa mafuta, kuruhusu matumizi ya fedha za kigeni zikiwemo fedha za Uingereza yani the British Pound, Umoja wa Ulaya yani Euro na Umoja wa Nchi za Uarabuni. Aidha, Wizara ya Nishati kupitia EWURA iliimarisha ukaguzi wa vituo vya mafuta ili kuhakikisha kuwa mafuta yanayopatikana Mafuta yanapatikana kwa wakati wote katika maeneo yote nchini. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo juu ya taarifa na changamoto zilizopitia kwa mwaka wa fedha uliopita, naomba sasa nieleze juu ya mpango wa bajeti wa mwaka 2024 na 25. Mheshimiwa Spika, vilivyojikita katika kuendelea kutekeleza miradi ya uzalishaji, usafirishaji na usambazaji wa umeme, ikiwa ni pamoja na kufikisha gridi ya taifa katika mikoa iliyosalia. Kipaumbele kingine ni kupeleka nishati vijijini, ikiwemo katika vitongoji, ili kutekeleza miradi ya kielelezo na mikakati ya mafuta na gesi asilia, ikiwemo miradi ya kuchakata gesi ya kusindika gesi asilia kuwa kimiminika, yani LNG. Kipaumbele kingine ni ujenzi wa bomba la kusafirisha mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga. Aidha, wizara itaendelea kutekeleza na kusimamia shughuli za utafutaji na uendelezaji wa vitalu vya mikakati ya uwekezaji na usambazaji wa gesi asilia viwandani, katika taasisi, majumba na kuimarisha matumizi ya CNG kwenye magari. Mheshimiwa Spika, vipaumbele vingine ni kuendelea kuimarisha matumizi ya nishati safi ya kupikia, clean cooking, nchini pamoja na upatikanaji wa nishati ya mafuta vijijini kupitia uanzishwaji wa vituo vya mafuta katika maeneo hayo. Kuhakikisha vile vile kuwa nchi inaendelea kuwa na uhakika wa upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ya petroli pamoja na ufanisi katika shughuli ya upatikanaji wa bidhaa hizo. Kuimarisha uwekezaji na ushiriki wa sekta binafsi wa shughuli za utafutaji mafuta, uendelezaji wa gesi asilia pamoja na uzalishaji na usambazaji wa umeme na kuendelea kuimarisha utoaji wa huduma na tija katika uendeshaji wa taasisi na mashirika yaliyo chini ya wizara ambayo ni TANESCO, TPDC, EWURA, PURA pamoja na PBP pamoja na kampuni tanzu zake. Wizara pia itaendelea kuimarisha ushiriki wa wazawa katika shughuli za mafuta na gesi asilia pamoja na rasilimali watu ya wizara, rasilimali za wizara na taasisi zake. Wizara itatekeleza mambo yafuatayo: sekta ndogo ya umeme na nishati jadidifu. Mheshimiwa Spika, moja ya kazi kubwa iliyopo mbele yetu ni kuhakikisha kuwa nchi inakuwa na umeme wa uhakika wa kujitosheleza. Umeme wa uhakika utatokana na vyanzo mbalimbali, yani energy mix. Hii ni kwa kuzingatia umuhimu wa nishati katika maendeleo ya nchi yetu na uchumi wa taifa letu. Ili kutimiza azima hiyo, wizara imepanga kukamilisha mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere wa megawati 2115, ambapo kazi zilizopangwa kutekelezwa ni pamoja na kukamilisha ujenzi wa jengo la mitambo, yani powerhouse, ufungaji wa mitambo 7 ya kuzalisha umeme ambayo sasa ipo katika hatua mbalimbali za ukamilishaji. Mheshimiwa Spika, pia itaendelea kutekeleza mradi wa uzalishaji umeme wa kutumia gesi asilia wa Kinyerezi. Pamoja na kwamba tunaweka nguvu kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, gesi asilia hatujaiacha. Tunaendelea kukamilisha ujenzi huo kwa kukamilisha ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 132 yenye urefu wa kilomita 19 kutoka kituo cha kuzalisha umeme cha Kinyerezi kwenda Gongo la Mboto na Mbagala jijini Dar es Salaam, na kufunga transformer eneo la Gongo la Mboto na Mbagala ambako kuna matatizo makubwa ya umeme kukatika katika. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya uzalishaji wa umeme itakayotekelezwa ni mradi wa uzalishaji wa umeme kwa kutumia maji wa Malagarasi megawati 49.5. Mradi huu mkandarasi yuko site. Mradi wa kuzalisha umeme wa Shinyanga megawati 150, mkandarasi yuko site. Mradi wa kuzalisha umeme wa Hale, mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji wa Kakono 87 megawati 87.8. Mradi wa kuzalisha umeme kwa kutumia maji ya mto Kikonge megawati 321. Aidha, serikali vile vile itaendelea kutekeleza kwa nguvu katika kutekeleza uzalishaji wa umeme wa joto ardhi, ambapo itakamilisha uchorongaji wa visima vitatu vya uhakiki ili kuhakiki hifadhi ya joto ardhi kwa ajili ya kuzalisha umeme. Mheshimiwa Spika, vile vile serikali itaanza kutekeleza programu ya uchorongaji wa visima vinne vya uhakiki katika mradi wa Kiejo Mbaka Mbeya wenye uwezo wa kuzalisha megawati 60. Kazi ndizo zitakazochukuliwa na serikali katika mwaka wa fedha 2024/25 ni pamoja na kukamilisha mradi wa kusafirisha umeme kutoka Julius Nyerere Hydropower Plant hadi Chalinze. Mradi huo una msongo wa kilovoti 400 na kituo cha kupoza umeme cha Chalinze, ambapo kazi hizo Zitakazotekelezwa ni pamoja na kumalizia kazi zilizobaki katika kituo hicho ikiwemo majengo, barabara, njia za kusafirisha umeme na marekebisho mbalimbali. Serikali vile vile itaendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze hadi Dodoma wenye urefu wa kilomita 345 na upanuzi wa vituo vya kupoza umeme vya Chalinze na Dodoma. Kukamilisha mradi huu kutawezesha kusafirisha umeme unaotoka mradi wa kuzalisha umeme wa Julius Nyerere hadi Chalinze kwenda kwenye mkoa wa Dodoma na kusambaza maeneo mengine nchini. Mheshimiwa Spika, miradi mingine ya usafirishaji wa umeme itakayotekelezwa ni ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze Kinyerezi Mkuranga, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Chalinze Segera na msongo wa kilovoti 220 kutoka Segera hadi Tanga, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa kilovoti 220 kutoka Chalinze hadi Bagamoyo hadi Ununio Dar es Salaam, na ujenzi wa kituo cha kupoza umeme cha Ibadakuli Shinyanga wa kilovoti 400, 220 na 33, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Iringa hadi Sumbawanga kupitia Mbeya na Tunduma kupitia mradi wa Taza, na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme wa msongo wa kilovoti 400 kutoka Nyakanazi hadi Kigoma. Aidha, serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kuimarisha gridi ya taifa kupitia mradi wa gridi imara kwa kuendelea na ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme pamoja na vituo vya kupoza umeme. Serikali pia itaendelea kufanya matengenezo ya mitambo ya kusafirisha umeme ili kuwa na miundombinu imara itakayoweza kubeba umeme wote unaozalishwa na kuwafikia Watanzania. Vijijini REA itaendelea kuchukua hatua za kupeleka umeme vijijini ili kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi na maendeleo ya jamii katika maendeleo na miradi mbalimbali. Mheshimiwa Spika, miradi iliyopangwa kutekelezwa ni pamoja na kupeleka umeme kwenye vitongoji 20,000 ambapo kazi zinazofanyika ni pamoja na ununuzi wa wakandarasi na kutekeleza mradi, kufanya usanifu wa kina wa mradi na kuanza ujenzi wa miundombinu ya miradi. Aidha, serikali itaendelea utekelezaji wa miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji na mikoa ya Songwe, Kigoma na kukamilisha ujenzi wa miundombinu ya kusambaza umeme wa msongo mdogo, kufunga transformer na kuunganisha wateja. Vile vile serikali itaendelea kutekeleza mradi wa kupeleka umeme katika vitongoji 3060, vitongoji 15 kwa kila jimbo kwa kujenga miundombinu ya mradi na kufunga transformer na kuwaunganisha wateja na umeme. Mheshimiwa Spika, miradi mingine itakayotekelezwa ni mradi wa ujazilizi awamu ya pili B, mradi wa ujazilizi awamu ya pili C, mradi wa kupeleka umeme kwenye maeneo ya vijiji na miji, vijiji miji, mradi wa kusambaza umeme katika migodi midogo, maeneo ya kilimo na viwanda, mradi wa kupeleka umeme katika minara ya mawasiliano na simu, na mradi wa ufungaji mifumo ya umeme jua kwenye makazi yaliyopo visiwani yaliyopo mbali na grid, yani off grid. Mheshimiwa Spika, nishati safi ya kupikia katika mwaka unaokuja wa fedha 2000, serikali kwa kushirikiana na wadau itaendelea kutekeleza mradi wa mkakati wa kitaifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia mwaka 2024 na 34 kwa kupatia ufumbuzi vikwazo vya matumizi ya nishati hiyo ikiwemo gharama kubwa ya nishati hiyo, upatikanaji hafifu na uhaba wa miundombinu yake, pia kukosekana kwa elimu ya matumizi ya nishati hiyo. Aidha, wizara itaendelea kusimamia kwa karibu utekelezaji wa programu ya nishati safi ya kupikia itakayowezesha wanawake barani Afrika kutumia nishati safi ya kupikia kwenye programu ya African Women Clean Cooking Support Program. Mheshimiwa Spika, serikali pia itaendelea na utekelezaji wa mradi wa kusambaza majiko banifu kwenye kaya zilizopo katika maeneo ya vijijini na vijiji miji, kutoa ruzuku kwa wazalishaji wa mkaa mbadala kwa ajili ya ununuzi wa mashine zitakazotumika katika uzalishaji wa mkaa huo, kuendelea kushirikiana na jeshi la magereza katika kujenga miundombinu ya nishati ya kupikia katika maeneo 211 pamoja na kuendelea na usambazaji wa gesi asilia majumbani hususan mikoa ya Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Mtwara. Mheshimiwa Spika, ninaomba pia nieleze sekta ndogo ya mafuta na gesi. Serikali itaendelea kusimamia na kuendeleza sekta ndogo ya mafuta na gesi kwa kuchukua hatua mbalimbali ili kuwa na lengo, ili lengo likiwa ni kuhakikisha kuwa mchango wa sekta hii katika maendeleo na uchumi wa nchi yetu unaimarika. Serikali itaendelea shughuli za utafutaji wa mafuta na gesi asilia katika vitalu vya mkakati na kujenga bomba la kusafirisha gesi asilia kutoka kitalu cha Ruvuma, Mtoria, Madimba yenye urefu wa kilomita 34.2 na uwezo wa kujenga yenye uwezo wa kubeba futi za ujazo milioni 140 kwa siku. Aidha, serikali inatarajia kukamilisha majadiliano ya mikataba ya miradi ya kuchakata na kusindika gesi asilia kuwa kimiminika LNG ili utekelezaji wake uanze. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mkoa wa Dar es Salaam, Mtwara, Lindi pamoja na Pwani, ambapo kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kufanya tathmini ya athari ya mazingira na jamii, usanifu wa kihandisi pamoja na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji gesi asilia kwenye viwanda vya Mkuranga pamoja na kongani za viwanda ya Kwara mkoani Pwani, kukamilisha ujenzi wa vituo vya CNG yani mother station katika eneo la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vituo vidogo vya Kairuki Muhimbili mkoani Dar es Salaam. Ununuzi wa vituo vitano vya CNG vilivyohamishika yani mobile CNG stations vitakavyotoa huduma jijini Dar es Salaam. Aidha, sekta binafsi itaendelea kushiriki katika ujenzi wa vituo vya CNG pamoja na karakana za kubadili mifumo ya matumizi ya nishati ya gesi asilia ya magari. Vile vile TPDC itakamilisha awamu ya kwanza ya mradi wa usambazaji wa gesi asilia nchini kwa ufadhili wa REA, ambapo nyumba 980 zitaunganishwa katika mikoa ya Lindi, Pwani na kwa kuanza awamu ya pili ya mradi huo kuendelea kusambaza gesi asilia maeneo ya Mkuranga mkoani Pwani. Mheshimiwa Spika, miradi mingine itakayotekelezwa ni mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania, ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi asilia katika mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara na miundombinu ya uhifadhi wa kimkakati wa mafuta. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia PURA inatarajia vile vile kuendesha duru ya tano ya kunadi vitalu vya utafutaji wa mafuta na gesi asilia kwa lengo la kutangaza kwa wawekezaji vitalu vilivyo wazi katika eneo la bahari na nchi kavu. Kazi zitakazotekelezwa ni pamoja na kuandaa nyaraka na zabuni zitakazoongoza mnada wa vitalu hivyo, kufanya maonyesho ya kitaalamu kuhusu vivutio vya vitalu na kuzindua duru ya tano ya kunadi vitalu hivyo. Aidha, EWURA itaendelea kusimamia udhibiti wa huduma za nishati nchini kwa kusimamia watoa huduma kwa mujibu wa sheria na kanuni pamoja na taratibu zilizopo ili kuhakikisha kuwa wananchi wanapata huduma iliyo bora na ya uhakika. Mheshimiwa Spika, ushirikiano wa kikanda wa kimataifa. Katika kutekeleza majukumu yake, Wizara ya Nishati inashirikiana na washirika mbalimbali wa maendeleo, jumuiya za kikanda, nchi wahisani, wadau wengine kwa niaba ya serikali. Napenda kuwashukuru kwa moyo wa dhati washirika wa maendeleo, jumuiya za nchi wahisani ambao wameendelea kushirikiana pamoja nasi katika kutekeleza majukumu ya wizara yetu. Napenda kuwatambua kwa mchango wao Benki ya Maendeleo ya Afrika AFDB, Benki ya Dunia, Arab Bank of Economic Development, Mfuko wa Uendelezaji wa Economic Development Corporation. Kwa mwaka wa fedha 2024/25, Wizara ya Nishati itaendelea kuchukua hatua madhubuti za kusimamia na kuimarisha na kuendeleza nishati kwa lengo la kuhakikisha kuwa sekta hii inachangia ipasavyo katika maendeleo ya taifa letu na watu wake kama ilivyotarajia. Mheshimiwa Spika, wizara itaendelea kuimarisha upatikanaji wa nishati safi ya kupikia mijini na vijijini ili kulinda afya za watu wetu. Aidha, wizara itaendelea kuipa suluhu ya kudumu changamoto ya upatikanaji wa umeme wa uhakika hapa nchini, kuimarisha usambazaji wake na kuimarisha uhakika wa umeme wenyewe. Serikali vile vile, wizara vile vile itaendelea kuimarisha usambazaji wa nishati hiyo pamoja na kuimarisha uzalishaji wa gesi asilia utakaoendana na mahitaji kwa kuzingatia kiwango cha ugunduzi wa nishati hiyo hadi sasa hapa nchini na hatua za utafutaji zinazoendelea kuchukuliwa. Wizara vile vile itaendelea kuelekeza nguvu katika kuimarisha utoaji wa huduma mbalimbali zitakazotolewa kupitia taasisi zake. Mheshimiwa Spika, naomba sasa kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu liidhinishe bajeti ya jumla ya shilingi trilioni 1 bilioni 883 milioni 759 455 elfu kwa ajili ya matumizi ya Wizara ya Nishati na taasisi zake kwa mchanganuo ufuatao: Shilingi trilioni 1 bilioni 794 866 832 elfu sawa na asilimia 95.28 ya bajeti yote ya wizara ni kwa ajili ya miradi ya maendeleo. Kati ya fedha hizo trilioni 1 bilioni 536 milioni 20 274 elfu ni fedha za ndani na bilioni 258 milioni 258 milioni 846 558 ni fedha za nje. Pili, shilingi bilioni 84. Naomba nirudie hapo. Pili, shilingi bilioni 88 milioni 892 623 elfu ambayo ni sawa na asilimia 4.72 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 69 milioni 528 bilioni 69 milioni 524 201 elfu ni kwa ajili ya matumizi mengineyo, na shilingi bilioni 19 368 milioni 422 ni kwa ajili ya mishahara ya watumishi wa wizara na taasisi zilizo chini yake. Mheshimiwa Spika, naomba tena nitoe shukrani zangu za dhati kwako, kwa waheshimiwa wabunge wote kwa kunisikiliza, na nieleze tu kuwa hotuba hii inapatikana kwenye tovuti ya wizara yetu ambayo ni www.nishati.go.tz. Vile vile hotuba hii ina vielezo mbalimbali ambavyo vimeambatanishwa kwa ajili ya ufafanuzi na masuala mbalimbali yanayohusu wizara yetu vimeambatishwa kwenye tovuti hiyo. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.